Soko la bidhaa za nje lageuka bidhaa maarufu hapa mjini Washington DC wakati wa sikukuu. Hali kadhalika serikali ya Marekani yaahidi mabilioni ya dola huko Mexico na Amerika ya Kati. Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii katika Washington Bureau, ikiwa kama hivyo tena ndio pilika pilika za Christmas, kama unavyoona miti mbalimbali na mapambo. Kwa miaka 14 sasa, wafanyabiashara wadogo wadogo wamekuwa wakija hapa katika jiji kuu la Marekani, Washington, kuweza kuuza bidhaa zao za sanaa, na watu mbalimbali wameweza kukutana na hao wanaotengeneza hizo bidhaa. Hebu basi tuungane naye Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kamili.
Kuna vitu vya aina mbalimbali kulingana na mahitaji ya kila mtu katika hili soko maarufu mjini Washington DC. Ni rahisi kwa mtu kupata zawadi anayotafuta kwa kipindi hiki cha sikukuu na kukutana na yule mbunifu aliyetengeneza kitu hicho. Hector Zaratey anawakilisha wasanii 17 kutoka Peru wanaochonga na kutengeneza vitu vya aina yake, ikiwa ni kutokana na udongo, mapambo, vioo na nguo zilizoshonwa kwa mkono za watu wa Alpacha.
I think the idea of engaging one-on-one with the art.
Nafikiri wazo la kukutana uso kwa uso na msanii mwenye kufahamu asili ya vitu anavyotengeneza na watu wanaowakilisha wasanii hapa ni muhimu sana kwao. Wanahisi wameungana, wanahisi kama wanasaidia biashara ndogo ndogo katika njia ya moja kwa moja.
Huo uhusiano wa karibu wa moja kwa moja ni kivutio kwa wanunuzi, na hivyo ndivyo soko linavyotakiwa kuwa, anasema mwanzilishi mwenza na msimamizi wa soko hilo Mike Berman.
We do something a little bit different here.
Tunafanya kitu tofauti kidogo hapa ambapo tunalenga kwa wajasiriamali wadogo wadogo wanaochonga, wabunifu na wenye bidhaa zao mbalimbali. Kwa hiyo tuna vitu vya kipekee na zawadi ambazo huwezi kupata mahala pengine, na mandhari ya sherehe na furaha, na pia kuna kitu kwa kila mtu.
Waandaji wanategemea zaidi ya watu 10,000 watatembelea soko hili kila siku kabla ya kufungwa siku ya mkesha wa Krismas.
Asante sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Na serikali za Marekani na Mexico zimesema kwamba Marekani imeahidi kutoa mabilioni ya dola kwa Amerika ya Kati na Mexico ili kuinua miradi ya kiuchumi katika eneo hilo. Hii pia ni kusaidia kujaribu kuzuia uhamiaji haramu kutoka maeneo hayo. Hebu tuungane naye mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Serikali ya Marekani imeonyesha nia ya kusaidia maendeleo katika nchi za Latin America kama moja ya njia ya kuzuia watu kuwa na lazima ya kukimbia nchini Marekani kutafuta maisha. Rais wa Mexico Andres Manuel Obrador mwenyewe amekuwa akitafuta uungwaji mkono wa utawala wa Rais Donald Trump katika kuendeleza nchi za Honduras, El Salvador, Guatemala pamoja na kuboresha maeneo ya kusini mwa Mexico ili kuzuia wimbi la wahamiaji wanaojaribu kuingia Marekani kinyume cha sheria kupitia Mexico. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard amedokeza kuwa huenda Marekani ikatoa dola bilioni 5.8 zitakazoelekezwa kwenye maendeleo ya Amerika ya Kati.
Estados Unidos se compromete a otorgar un total.
Mexico na Marekani wataongoza katika kazi hii na washirika wa kimataifa na kikanda ili kuweza kujenga Amerika ya Kati iliyo na ustawi zaidi na usalama na kutatua masuala ya uhamiaji. Lengo ni kujenga maisha bora kwa raia na familia zao.
Marekani imeonyesha nia ya kuongeza uwekezaji binafsi na wa umma huko Mexico kwa dola bilioni 4.8 kupitia ushirikiano wa uwezaji wa nje OPIC, wakati ambapo dola bilioni 2 zitakwenda upande wa kusini wa taifa hilo. Hatua hizo zinaungwa mkono na wahamiaji wa Latin America. Akizungumza katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani, waziri wa Mexico Ebrard alisema kwamba serikali ya Mexico pia imeahidi kutafuta dola bilioni 25 kwa ajili ya kuendeleza eneo la kusini ndani ya kipindi cha miaka 5.
Shukran sana Harrison Kamau, na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Niwatakieni wote Christmas njema. Kwaherini kutoka Washington DC. Tukutane tena wiki ijayo.